Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2016/2017 hoja iliyokuwepo ilikuwa ni mishahara iliyolipwa kwa waliokuwa waajiriwa wa halmashauri ambao utumishi wao wa umma ulishakuwa umekoma milioni 15.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari halmashauri imefuatilia na milioni 9 zimelipwa, imebakia milioni 6.2 ambayo kamati ya fedha ilishauri wahusika wafuatiliwe, kwani wengine bado wako hai, kuhakikisha kwamba fedha zote zinalipwa.
Lakini pamoja na kupata hati safi, ripoti sio kwamba haina mambo ya msisitizo. Kuna mambo mengi, na niwashauri sana baraza la madiwani kiongozwa na mwenyekiti, tuangalie sana kusimamia halmashauri yetu, hasa upande wa makusanyo. Kuna hela imetajwa hapo milioni 95. Mimi nilivyohamia hapa nikawa najaribu kuangalia, ni fedha za miaka mingi sana, wala sio habari ya jana. Kuna kesi ambazo hazijakamilika, na hizi ni hela ambazo zinaweza zikafanya mambo mengi kama hiyo miradi inayokwama, na sehemu zingine tulizosikia kwamba hata mifumo imeshindikana kufunga.
Kwa hiyo naomba tushirikiane ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo katika halmashauri yetu, lakini pia ndani ya mkoa wa Pwani.
Kweli pesa imetolewa, pesa imekwenda kujenga darasa tulilotaka au daraja, lakini je, value for money tumeipata? Mimi labda ningesisitiza kwa hilo kwa upande wetu tunapoisimamia halmashauri, basi tuone kwamba na hilo linazingatiwa.
Hoja ambazo zinahusisha taasisi nyingine na zenyewe zishughulikiwe. Natoa maagizo kwa jeshi la polisi nchini katika mkoa wetu na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yale ambayo yameingia katika makosa ya kijinai na yanayotakiwa kufanyiwa uchunguzi wayashughulikie haraka iwezekanavyo. Wafanyakazi wote ambao wataguswa na tuhuma basi washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Asionewe mtu, asipendelewe mtu. Kama ni mambo ya kinidhamu, achukuliwe hatua za kinidhamu. Kama ni mambo ya kisheria, achukuliwe hatua za kisheria kulingana na uhusika wake na ushahidi uliopatikana. Watu ambao walikusanya pesa wakatumia, nimeona kuna pesa hapa, vyombo vifanye kazi zao, na wanaostahili kupelekwa mahakamani wapelekwe mahakamani, na taratibu za kisheria za kuhakikisha tunarudisha fedha hizo zifuatwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.